Hi guys, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. And for those who have not subscribed, so it's the high time you subscribe because it is free, free with no charge. So make sure you subscribe or I post. Subscribe. I know you have subscribed. Yeah. Thank you, thank you, thank you. And for the returning subscriber, make sure. Hey, okay. And for the returning subscriber, much love, love, love from me. And today it's my channel, it's a Udaku zone. I have searched for Udaku. By the way, maybe sijawahi kuwa nikiwaletea Udaku, but today it's that day. Huh? It's that day. I have Udaku. So for those who watch Eastern TV, yeah, iko kwa YouTube bado. For those who watch Eastern TV, there is this story I went through and nikapata kuna couple yenye iko na, if kama nitapata picha yake by the way nitawaekea hapa. I will make sure by the way, if unajua sisi watu waku nini na simu, hey, tunakuwa na hard time kuweka vitu zingine, but I will try my best to kuwaekea hiyo picha yao. So this goes, couple iko involved Lucy and Muiruri. For those who have went through it, and you come to see Muiruri has been cheating. This cheating thing, where has been cheating. Ngoja sasa tuache kucheka. It's a serious matter by the way. Has been cheating Lucy Muiruri. I mean Muiruri has been cheating Lucy, and kukakaa bedhe amekuwa tu hajui anything yenye inaendelea. So Muiruri has been cheating with Lucy's aunt. Hii ni moto. Wa, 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 wa. Hii ni moto. 'Cause how dare you? How dare you? Yani, of all the people cheating with someone's aunt, and they are married for wamekuwa married for how long? But they have a baby. A baby called Mike. Then, yani, mmekaa na mtu for all that while. 'Cause ni miaka wewe kama wako na mtoto mkubwa, lakini si eti ni mkubwa vile, but wako na mtoto mmoja. So he has been cheating chini ya maji tu. Hey. Wanaume, wanaume, hey, what is wrong with you people? What is wrong? How comes someone can cheat? Tuseme my husband cheating with my aunt. Hey, hey, ooh, unbelievable. Hey, guy, hii ni kukoseana heshima, tuseme tu ukweli. Hebu comment hapo chini uniambie, how do you take it? Hey, hey, ingine sasa ni kukoseana heshima. But wanaume aki, you have to change. You have to change. Even if afadhali, by the afadhali ukuwe na side chick, na ni mtu wa nje ya familia kabisa kabisa, akuwe ni mtu tu wa nje. Wa I can't imagine.
I can't imagine. Yani we are in another world yenye yani you can't see. Eh? How comes you can't see? Hiyo ni aibu. Aibu, aibu kabisa kabisa kabisa. 'Cause huwezi niambia umefika into an extent ya kucheat na auntie ya mtu. Yani auntie ya wife yako. Surely. Eh? Surely. Hapana, hapana, that is hard. Into an extent, yani umelala na auntie yake, unalala na auntie yake surely, then you impregnate the aunt, and the same time, unaleta ugonjwa. Hiyo picture mnaiona aje, wasee, wadau? Hiyo si picha smart at all, at all, at all. That is not a good picture to show. That is not a good picture. 'Cause mtu amefika kulala na auntie yako, Mtu amefika kulala na auntie yako ni kumaanisha hata mama yako anaweza. 'Cause unaona the moment umekuwa hauna aibu ya kuona huyo ni mmoja wa familia. Eh? 'Cause kuna kuaga aje? The moment you marry me, The moment you become my husband, it means all my other family member, they are yours. And you know it is sasa tunaweza ita aje on a serious note? Eh? Ni aibu kabisa kabisa kabisa. Ni aibu. Yani hata hauaibiki, you chat directly. Hey, you chat. You really chat with aunt. When it comes to that, I'm shocked. I'm shocked. The world imeraruka. Dunia imeraruka kabisa kabisa. On a serious note. 'Cause you know, there are some things you have to nini, to epuka, to escape. 'Cause the moment you, unajua, kabla mfike hapo pa kulala, eh? Na because you know, You know, Lucy know that unajua familia yake yote, si eti ati ni mtu tu umecome through kuona. No. 'Cause the madam said, your wife said that ushaienda kwao, mkapatana na kila mtu wa kwao, nini nini. Si unajua the moment umepatana na kila mtu wa kila mtu, What I mean by kila mtu wa kila mtu, what I mean, the moment umeenda ukapatana, tuseme it's me, Ngoja nipeane example na mimi. The moment umeenda kwetu, Uka meet all my family member, then what do you mean ati kabisa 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 na unadanganya ati it's your nini, it's your client? Like, seriously, on a serious note, I'm shocked. Ati na unadanganya kabisa kabisa, indirect thing, ati it's your client because you do sales.
and marketing. Did you say sales and marketing? Ati because you supply things, because you do sales, ndo uko na hiyo audacity. You have the audacity to say ati the, na kabisa kabisa inaleta hadi picha yake. Ama wadau, hebu niambieni kama ni nyinyi. Kama ni nyinyi, eh? Ukuwe umeolewa na mtu and then the person anaanza kuhanya na anti yangu. Hey! Walai sijui kama mi naweza kusamehea. Sijui. That is another story. That is another story. 'Cause you don't want, yani hutumi hiyo mind yako vizuri. Uone kabisa kabisa this, hii ni aibu. Aibu kabisa. And you know. You know ni aibu. And you don't have to need to give the excuses. You don't have to give the excuses 'cause kila mtu anaona tu hiyo ilikuwa tu, yani ulifanya tu out of knowing. You knew. You knew it was Lucy's aunt. Sorry. Hawezi kuja kuniambia ati ndo ulilearn ati huyu mtu ni client wako na kwa WhatsApp inaleta picha ya auntie yake. Hapa hata kama ni ile kuside, kuna ile unaona madam tu anabebwa vibaya. Hapa madam amebebwa tu vibaya. Mbona ubebe yule mwingine vibaya? Yaani unalala na auntie yake. On a serious note. Hata kama unachukia mtu, alafu at the same time Lucy has another pregnancy. Surely. Na saa hizo ushamletea maugonjwa. Alikuwa anasema ati sijui kwanza bado anakunywa madawa, sijui ni za kuzuia ama ni za nini, but alisema, she said he's still using drugs 'cause hawezi jua by the way huyu auntie mwenye amefika kulala na husband wa tuseme huyu mwanaume mwenye amefika kulala na auntie ya huyu msichana, Kumaanisha amelala na wengi sana, so there are so many diseases to nini maitoka kabisa. Yeah. Ebu wadau niambieni kwa comment kama ni wewe, ebu jirushe kwa kiatu ya Lucy. Jirushe tu kwa kiatu ya Lucy uniambie kama wewe unaweza kaanisha na mtu amelala na auntie yako of all the people. Just comment down below and say and tell me whether you can still stay with the person. For me naepuka tu, natoka tu, niende tu nikalee huyo mtoto mwenye niko na yeye and the other one mwenye ako kwa tumbo. Yeah, mi naondokea tu. Ebu comment down below what you think about it. And make sure you subscribe to my YouTube channel. Make sure you like this video. Make sure you share, you comment, and things zitakuwa well, zitakuwa best in the world. Yeah. Kwangu mimi naitwa Rebecca Kamau.
And for the new joining team, REBECCAH Kamau. So you can still see me, yeah. Ni nini nilikuwa niseme? I'm out. Bye bye. Till next time. And don't forget to do all those things. Subscribe, like, comment, and share my content, and you'll be blessed, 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 blessed. Bye bye.